Yaani wewe mshikaji wangu unaangalia hii movie, wewe unaangalia hii clip, naomba uwe makini sana. Yaani mimi unavyonijua mimi James kama James au jina lingine aka Kipite Wapi. Yaani issue ni kwamba mimi nimeamua kuachana na mambo ya kiuni kuanzia sasa hivi. Sina biashara za uhuni wala mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo usije ukanikumbusha mengi ya nyuma, au usije ukanikumbusha mengi ya ajabu ajabu. Sipendi na sipendi na sitopenda kabisa. Yaani issue ni kwamba hivi sasa hivi tarehe 30 mwezi wa 6 nimemvalisha pete mchumba wangu Heri Swida Ponela, toto kutoka South Africa huyo. Alafu hivi sasa hivi wewe unakuja kuniletea mimi ushauri wa ajabu ajabu. Yaani kuanzia sasa hivi mimi sitaki ushauri wenu. Sitaki ushauri wa marafiki, sitaki ushauri wa ndugu, sitaki ushauri wa majamaa, sitaki ushauri wa jirani. Sijui unanisikia? Wala sitaki ushauri wa aina yoyote, ababu yoyote, wala kizee chochote, wala kikongwe chochote aje kunishauri kuhusiana eti mimi ndoa yako sijui nini. Sipendi. Niacheni na Ponela wangu. Sitaki ushauri wa aina yoyote sasa hivi. Nimeamua kuoa mtoto kutoka South Africa, basi niacheni na mpenzi wangu, niacheni na mke wangu. Naoa fresh na nitamuoa tarehe 30, tarehe 20 mwezi wa 10. Nafunga pete. Namalizia kuweka pete. Huyo mtoto cheupe huyo kutoka South Africa. Alafu wewe unataka kuja kunipa ushauri wa ajabu ajabu wakati mimi nishaamua kumpenda. Tena nampenda kupita maelekezo, kupita vile unavyodhania. Kwa sababu huyu nimekabidhiwa na Mungu. Huyu ni yani ndo limbuko langu kutoka katika TAG Shiloh Mission Center kwa mchungaji Kazi. Maombi kwa Yesu ndo kila kitu. Muombe Yesu atakupa mke mzuri kama mimi nilivyopata mke mzuri. Sio wewe unaenda kuchukua wanawake hao wanaokausha damu, hao wanakwenda kwenye mikopo wakausha damu, alafu mwisho wa siku simu wanaenda kusikilizia chooni. Usimpige mwenyewe karudi. Sasa hii tabia hii sijaipenda. Ndio maana nimeamua kuoa mke mzuri, nimepewa na Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.